Kero za wananchi wa Mindu ni maeneo matatu. Kwanza, ushirikishwaji; pili, fidia inayolipwa; tatu, vipimo vilivyofanywa na wataalamu hawa. Mheshimiwa Waziri, watu wa Mindu hawana chuki wala ubaya wa kupisha utanuzi wa bwawa. Sisi ndio mabingwa wa kuzipisha taasisi za umma. Tulipisha miaka ya 70 kituo cha mazao cha Mzinga Jeshi, yalikuwa makazi yetu.
Mheshimiwa Diwani ameeleza mambo matatu: ushirikishwaji, fidia na vipimo. Sasa vipimo ingalikuwa tunapima alafu tunawaondosha, tunatoa viwanja, kimoja mkuu wa mkoa, kimoja waziri, kimoja DC, kimoja kamishna, tunasema tunawabana sana ili tupate maeneo. Lakini tunapima kulinda bwawa ambalo mimi sio mkazi wa Morogoro, labda nitapita kama ilivyofanya ziara. Mkuu wa mkoa yuko hapa, kesho alikuwa juzi alikuwa Mwanza, leo yuko hapa, kesho pia atakuwa wapi? DC naye halikadhalika, kamishna naye tunaweza kuhamisha sehemu nyingine. Tunalinda hili bwawa kwa faida ya wananchi wa Morogoro mkiwemo ninyi. Fidia tumesema wazi, hakuna fidia ya nini ya ardhi, lakini wataalamu wangu wananiambia hapa wako wananchi 357 ambao watapaswa kufanya nini? Nimefanya mawasiliano na nina maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Amenielekeza nimwelekeze kamishna, hawa wananchi 357 tutawatafutia viwanja, watapewa viwanja. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye!